Lack of courage can make you to remain in cave forever. Amen.
Amen.
Simaanishi hiyo kitu mnafikiria. Cave ya fear, cave of not moving on. Let's say your business has failed, you're not moving on. When you don't have courage, you remain in that cave forever. And when you have courage, courage will make you come out of those caves and receive the blessings of the Lord. When you have just said, "I have courage," hiyo pia ulikuwa nayo inaisha automatically.
Yeah.
Na hiyo biashara ulisema, "Biashara yangu ilifail, sitaanza tena biashara nyingine." Hiyo inaisha pia automatically. Hautakuwa unasema, hautakuwa unajiona uko down, utakuwa unasema uko high.
Eh.
Ndio.
Amen.
Haya, ingine. Courage makes you a man that God wants you to be. Inafanya mtu Mungu anataka ukue. Mungu anataka ukue mtu mdogo.
Hapana.
Anataka ukuwe mtu mkubwa.
Yeah.
Una biashara.
Yeah.
Si ndio? Ufanye kazi.
Yeah.
Ile kazi yake. Kama Gideon. Kwa hiyo story ya Gideon, alikuwa anasema yeye ni the smallest of his tribe. Lakini Mungu akamwambia, "You're not small, you are big." Hadi David, watu walikuwa wanaona yeye ni mdogo. Brother zake walikuwa wanamwambia, "Wewe toka hapo, hutaweza kupigana." Lakini Gideon na David wakaonyeshana hawa anaweza, si ndio?
Yeah.
Haya.